Wako we, oh. Abiria wote chunga mzigo wako we, oh, oh, oh. Ukibugibugi itakula kwako. Ukisema cha nini mwenzako sema
Right, msikilizaji, asante sana tena, karibu ndani ya Navic FM ikiwa ni siku ya Friday, ikiwa ni awamu ya kwanza kabisa ambapo tumeweza kuingia ndani ya studio masaa kama haya, zikiwa zimekatika dakika ni ngapi?
tukiwa
11 baada ya saa 8.
na mgoja
Asante sana na kukaribisha ndani ya Navic FM 98.2 msikilizaji.
moyo
Jina langu likiwa ni Javan Junior nyuma ya mic. Asante sana. Alafu nakwambia kwamba unaweza kutuma ujumbe kwenye nambari 0045 ili tuweze tukawasiliana kwa pamoja, ukatuambia ni kipi ambacho, ni yapi ambayo yanaendelea ndani ya Kenya, ama ni yapi ambayo umeweza kuyaona yanaendelea katika maeneo ambapo unakaa.
nakupenda tafadhali niamini
Kwa hivyo msikilizaji, karibu tena sana katika awamu ya kwanza, ndipo tumeingia ndani. Kibao ni chake Matonya, abiria chunga mzigo wako.
mzigo wako.
Na hapo baadaye nitakwambia mbona nikacheza kibao hicho, abiria chunga mzigo wako, siku ya leo ikiwa ni Valentine's tarehe 14 mwezi ni wa pili mwaka wa 2020.
Abiria kula kwako.
Abiria chunga mzigo wako, kibao chake Matonya
Kuona wana kwenye kona na mzigo kazi kupenda tu vile nona nona, abiria bora mzigo chunga, kama unazipa ukamba funga
anavyosema. Twende mbele msikilizaji, leo ni kama vile unajua ni Friday kwa wale ambao siku ni ya kawaida, lakini pia kuna wengine ni Valentine's Day.
tumechi mimi na wetu we sare sare
Ndivyo maana nakuambia kwamba unaweza kutuma ujumbe ukatuambia, je, is it a Friday to you ama is it a Valentine's Day to you?
da au tuanzia
Msikilizaji, ni Navic FM 98.2. Unaweza ukatupata at Twitter _@NavicFM, pia kwenye Facebook ukatupata at Navic FM Kenya. Alafu pia nambari ya rafa ni 0045. Hivyo ndivyo mambo yanavyoenda. Nambari ya simu ikiwa ni 0723 09 4887, 0723 09 4887.
Wote chunga mzigo wako.
Msikilizaji, unaweza kuongea na sisi, unaweza kupiga simu ndani ya studio ukatuambia ni yapi ambayo umeyaona, ni yapi ambayo yameendelea, ni yapi ambayo umeyasikia masaa kama haya zikiwa zimekatika 13 baada ya saa 8.
Majitolisi mzigo usibi
Pia ujumbe unaweza kutuma studioni msikilizaji, kama nimekuambia. Lakini kando na hapo, unaweza nasikia kwamba ni Naivas. Naivas imeweza kutupangia mambo mazuri zaidi. Yaani unaweza ukapata soda yoyote ile ya Coca-Cola ama ya soda yoyote ile ya 500 ml kwa shilingi 30 peke yake siku leo ya Valentine's.
Abiria wote chunga mzigo wako.
Yaani wanaita mapenzi ya dhati. Mapenzi ya dhati ndiyo haya ambayo wanayaonyesha kutoka katika Valentine's, Naivas Valentine's, wanaita kwamba ni Naivas at Valentine's. Kwa hivyo duka lolote lile la Valentine's nchini Kenya, msikilizaji, linakuomba uweze kununua soda hiyo kwa shilingi 30 peke yake. Yaani wameweza kuishusha kwa asilimia 50 kutoka kwa bei ambayo imekuwa ikinunuliwa. Imekuwa ikinunuliwa shilingi 50, 60, lakini sasa wanakuomba uweze kununua kwa shilingi 30, kwa maana bei maisha inakuwa ngumu. Mzee alienda, lakini sasa ni kama vile alienda mambo yanakuwa sawa, lakini wote tunasema kwamba buheri buriani mzee, mkono wa buriani tunapeana kwa wote, kwa familia mzee. Lakini kwa leo hivi tufanye kile ambacho kinahitajika, kinaitwa ni Valentine's Day.
Ukibugibugi itakula kwako.
Na mnaona ujumbe unaingia kwenye studio msikilizaji, jamani, niambia anaitwa Frederick Omeka.
Jiulize jana
Ananiambia kwamba ni it's a Valentine's Day to him.
siku
Ananiambia kwamba wako na mpenzi wake katika maeneo ya Nairobi.
nacho wakati tunze
Ananiambia wameketi katika maeneo ya Uhuru Park na wanasikiza show. Ni sawa kabisa.
Mola kile
Asante sana Frederick kutoka maeneo ya Nairobi. Asante, welcome.
hujui jinsi gani
Kibao ni chake Matonya, abiria chunga mzigo wako. Mbona nikasema hivi?
kutamani nakupenda nedawa
Unajua siku kama ya leo ikiwa ni Friday,
picha nani
watu wengi Kama kwanza kabisa, apart from being on Friday, imeongezwa kitu juu, ikawa ni siku ya Valentines, yani siku ya wapendanao nchini.
Weka ndani.
Na ujumbe ni kwamba msikilizaji, nataka nikujuze kwamba imeweza katika utafiti ambao umefanywa msikilizaji, ni kwamba Kenya ndiyo imekuwa nchi ya kwanza kabisa katika kusherehekea siku ya Valentines ulimwenguni kote.
Chunga
In the whole world, Kenya is ranked number 1 in the celebration of Valentine's Day. Hiyo ni maajabu sana msikilizaji.
Kona
Hata sisi tunajivunia kwamba we are ranking, top ranking country in the celebrations of Valentines.
meona tuvilono abiria bora mzigo lango
Asante sana msikilizaji.
kama teja na unga, zingatia na kwambia wezi wamekuja. Pembe nuksi ni wale wale, wenye chuki na wazushi ni wale wale, penzi mimi na wewe yako pale pale, njo tumatch mimi na wewe tuwe sare sare, hali mradi tu hakuna kuyeyusha, hapa gadi mimi na wewe tunajirusha, wapitulu vipi leo tunanyuka, tuanzie da au tuanzie Arusha? Tumechunga mizigo, tuko nao tunaruka. Chunga boy.
Abiria wote chunga mzigo wako. Ukibugibugi utakula kwa
Msikilizaji, kama vile nilivyokuambia, unaweza kutuma ujumbe wote ule ukasema unataka kuchezea wimbo gani kutoka kwenye studio siku ya leo, ikiwa ni Ijumaa, yani tunaingia kwenye weekend in style.
Lisito
Tunaingia katika weekend in a style ikiwa ni Valentine.
mzigo usibiwe,
Jamaa ananiambia niweze kumchezea wimbo wake Lucky Dube. Ananiambia anaitwa Brian Hamisi.
kuchunga
Ananiambia nimchezee kibao chake Lucky Dube
mali.
Prisoner. Je, mbona ukaomba kibao chake Prisoner? Labda utatuambia. Wacha nikuchezee kibao hicho chake Lucky Dube Prisoner, ndiposa utatuambia mbona ukahitaji. Labda wewe you are a prisoner siku ya leo. Hatuwezi elewa,
Chakula kwako.
hatuwezi tukajua msikilizaji, tuweze kupata kibao hicho chake Lucky Dube.